Kuwa ni majaribu tumesema, na jaribu haujui itakuwa ni jaribu aina gani. Jaribu, kwa nini tunasema tuweke security? Tunaweka security ili itulinde kwa jambo lolote lile linaweza kukuja likijaribu kuotea kile ambacho unafanya, yale ambayo maanake unajua wanajaribu kuwinda hata ile mafikirio yako. Ndio maana unaletewa kama ndoto mbaya. Yaani wanataka waanze na ndoto. Kama jana nilikuwa ninaota gari yangu ikiwa imeharibika. Si ndio? Umeelewa hiyo? Sasa kitu hiki unapoletewa, unaletewa kwa sababu gani? Kwa nini uletewe hiyo kitu? Ni uletewe ujue zile habari ambazo zinaendelea kufanyika. Aidha kuna mtu ameangalia kwa roho mbaya, kuna mtu ameangalia kwa macho mabaya ile kitu yako, yule mtoto wako, ule bibi yako, ule mama, ule bwana yako, si ndio? Kwa nini anaitwa msaidizi huyu bibi? Anaitwa msaidizi kwa sababu kuna siku utakuwa na udhaifu na wewe umpromote na ile maombi kama wewe ni muombaji, si ndio? Umpromote na nini? Na maombi kama amekuwa mdhaifu. Kwa nini huyu anaitwa bwana na bibi? Mmoja amelemewa ama ameonekana udhaifu kule, habari hizi zinakuja kwa mmoja wapo, unasukia hata kama ulikuwa siku nyingine ukilala unashukuru tu Mungu na unalala. Siku hiyo unaomba Mungu, unaongeza maombi, si ndio? Wacha tuombe kidogo. Tusiye unajua tumeongea habari kidogo sasa mpaka tuiweke na si tuimbe wimbo wetu moja tu jamani, tusimame. Tuimbe moja tu wimbo. Tuimbe wimbo wako ni wimbo kweli. Nataka kuimba. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitainua moyo wangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitainua moyo wangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Baba Mungu, uliishi unaishi mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Tunakuja mbele zako, tumejileta, tunakuomba Jehova ukakubali lile ambalo tunafanya.
Ndio Bwana.
Ukubali tukiwa chini ya miguu yako Bwana Mungu. Lengo yetu ni moja tu Jehova.
Ndio Yesu.
Tunawakilisha habari hizi kwako Kristo Yesu, ukajidhihirishe kuwa Mungu na Bwana.
Ndio Bwana.
Bwana Mungu, nimejileta tena, niko mbele ya watu kadhaa Jehova, na wale ambao umeteua siku ya leo ili tulete habari hizi zako kwa haki na kweli.
Ndio Yesu.
Bwana Mungu, ninasimama kinyume na kule ambako tulishaliwa Jehova.
Ndio Yesu.
Ninasimama kinyume na zile siku ambazo tulishaliwa tukatazamwa kwa ubaya.
Ndio Yesu.
Ninasimama kinyume na wale waliotusazama wakalete kisirani.
Ndio Yesu.
Tunavunja kila ngome ziliyojengwa siku hiyo.
Ndio Bwana.
Tunasimama kinyume na kila mipango iliyopangwa na wale walipanga.
Oh Yesu.
Aidha walikaa kikao na wakaona ni vema kile ambacho wamefanya.
Ndio Yesu.
Nasi tunaona wema ukielekea kwako Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Tazama, zamani walikuwa wakiabudu milima, wanyama na vitu vinginevyo.
Ndio Bwana.
Lakini leo tuko na habari ya direct ya kukuabudu wewe tukiwa chini ya miguu yako.
Ndio Yesu.
Ninasimama kinyume na kila madhabahu ya Ibilisi.
Ninasimama kinyume na kila ngome za wachawi, waganga, washirikina, wafunga majini na wale madevil worshippers.
Yes.
Tunasimama kinyume na kila mchawi wa kike na wa kiume anayejifanya mnyama ama mwanadamu yoyote anayetafakari kwa ajili yetu mchana ama usiku.
Yes.
Tunavunja kila madhabahu ya ukoo na laana za ukoo, vunja katika jina la Yesu Kristo kila ngome zao na makao yao na vikao vyao. Tunavunja, tunaharibu, tunafyeka, tunateketeza, tunabomoa na silaha ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji silaha ya mbinguni ya kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji mabomu ya mbinguni ili tubomoe ngome hizi katika jina la Yesu Kristo. Uwezo ni kwako Bwana Mungu, achilia silaha ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Achilia mfalme wa amani, achilia Jehova, achilia Kristo Yesu, achilia Jehova Jireh, achilia Jehova Nisi, achilia Bwana wa majeshi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Unajua tutasema sana, muda wetu ni mchache, si ndio? Na tunajiandaa leo, lazima tuende kesha. Leo lazima tuende kesha, sio? Kwa hivyo habari hizi wacha tulete kwa mwalimu atutumalizie.
Haleluya. Kuna jeshi la Yesu. Kuna jeshi la Yesu. Katika.